Simba Arati, Raila Odinga na William Ruto. Nataka nyinyi watatu munisikize sana kwa makini. Na hii naongea in connection with the community of Omogusii. Arati, ni kama hujaelewa Omogusii vizuri. Raila Odinga bado unamwamini ni Arati because hii ni formula mlienda chini mkakaa mkaona Osoro wameshindwa, UDA imeshindwa. Now let's use the Raila Arati, Raila Odinga Arati approach so that you find a way to bring Omogusii to William Ruto. Let me teach you something, you guys, that you don't understand. Of course, Ruto will finance you, Raila. At the same time, will extend those finances through to Simba Arati and also talk about projects to Gusii that are not existing. Let me teach you something, William Ruto, Raila, and Simba. All the promises you have given Ruto to our Omogusii community as at now, those are lies and deceits. There is no financial year that is existing that will give us or will give the community those projects. So that is politics of lies and deceit. That's point number one. Point number two, Raila Odinga, we appreciate maybe the efforts you have made to this country. Where it has reached, you must give us a break. We are not going to be with this kind of dramas, shenanigans, political lies, deceit kwa community yetu ya Omogusii for political gains. Yaani wewe umeenda umekaa na William Ruto kwa ofisi, mumekubaliana jinsi utamuunga mkono 2027, mumekubaliana venye Luo Nyanza, Kuria Nyanza na Gusii in Nyanza watashikana wakusaidie kupata umaarufu wa 2027 ama ushindi wa 2027. Ruto amesoma, Osoro wamefail. UDA leadership imefail. It will not deliver the community. So you have thought of using Simba Arati to come and lie to the community that now there is a new face. The Raila Simba arrangement can assist William Ruto to recapture second term as president. Raila, Ruto atakubebesha misalaba mizito, hautawezana. Raila, you are in our records. Umepatiwa fursa hata baada ya sisi kama community kukusapoti kwa miaka mingi, miaka mingi, haujafanikiwa kupata kiti cha urais. Watu wamekufa wakikutetea we Raila. Watu wamekuwa abducted, wengine wamechomwa sababu ya kukutafutia mamlaka Raila Odinga. You can't appreciate our community. Ukapata opportunity ndogo ya broad based government yenye mlienda mkakaa na William Ruto mkakubaliana. Ni nini tulipata kama jamii ya Omogusii from your broad based government? Akina Wandayi walipata nafasi, akina Mbadi walipata nafasi, akina Attorney General walipata nafasi. Ulipewa nafasi za ma CS, ma PS wengi sana hapa Kenya. Mugusii, hakuna Mkisii ama person from Gusii community alifanikiwa kupata any opportunity. Sasa umeona gift kubwa unatuambia ni kwenda kupatikana State House, mwanze kutupiga minada. You start auctioning our community. Eti tuanze bado kukufuata. Odinga, the truth of the matter is the community of Omogusii said no, goodbye to you and William Ruto. Will not be cheated or lied to. Hakuna maendeleo. I thank God, na nilikuwa nimewaambia mapema kuwa some of the MCAs wenye mmepeleka pale State House, sasa hivi wengi wamejitokeza hapa, wamesema they regret attending State House. Hawakupewa hata nafasi ya kuzungumza.
Hawakuongea. Raila ndiye aliongea, akafunika funika vitu hapo. Ruto akakuja akazungumza, Simba Arati akaongea, wakatoka huko na allowance ya 10,000. What is 10,000? Those MCAs who went to State House, ni aibu kubwa sana. Aibu kwenyu, shame on you. You have failed the community. I can tell you we are going to fail you too. For Raila, Baba, give us a break. Enough is enough. You can't lead our community, you can't auction our community. Huwezi piga community yetu munada tukaa hapa tukikuangalia, hatutakubali hiyo. Yaani umepeleka maendeleo yote mpaka stima umepeleka Luo Nyanza, umepeleka kila kitu Luo Nyanza, appointments Luo Nyanza. Sisi unakuja kutuongelesha tukuje kusupport William Ruto 2027 mikono tupu. So Ruto ameshindwa kukanyaga Kisii, sasa ameanza kukutumia wewe ukuje sasa kutudanganya tena. Let me tell you this, I direct it to our community Gusii. Watu wanatoka Kisii, both Nyamira and Kisii County. It has reached a time we must come out as a community and condemn this act of Raila Odinga auctioning our community, using our community to negotiate for his personal gains politically. We are not going to allow this. So Raila should leave Omogusii alone. The same thing to William Ruto. Sasa yeye amepeleka tumbo yake. Hesabu wanatupigia kila siku, Wakisii wataingiaje kusupport Ruto 2027? Yeye ashaweka pesa yake kwa mfuko. Hiyo hatutakubali. Sisi kwetu kama hakuna maendeleo, kaeni kwenyu, shughulika na shughuli zenyu kule. Tumekubaliana kama jamii, if we are not given. Alafu Simba Arati, umepewa nafasi kama gavana, ni nini umefanyia Wakisii? Unaenda kuombaomba kwa Ruto wakati ulifanya kampeni huku tuambia ungeenda kushirikiana na serikali juu ama kuenda kuombaomba kutoka kwa serikali juu. It means you are incapacity, you lack abilities, you can't deliver. Now you are raising excuses. The same Arati was speaking some 3 years bad of this government, today is here praising government. How do you cut us for? Lastly, William Ruto, the guys you are using are liars. You know the Raila I'm talking about. You know him better than me. Stop pretending. You know the Simba Arati you are talking about. Ni yule alikuambia mambo ile ya 2007 wakati mwingine hapo nyuma. Sasa he is pretending to be your savior. He can't save you. We are going to vote as a block. Acha niwaambie, Raila Odinga, you cannot sit down together with William Ruto and Simba Arati to discuss our son Matiang'i venye mtamwangusha. Hatutakubali hiyo. Hiyo naileta in the next episode inakuja, lakini kwa sasa Odinga, biashara yako. Ruto, kaeni kando na mtoto wetu. Kama mnataka kumuunga mkono, kuja mikono wazi, tuzungumze, si ya kupiga minada hapa ku auction our community. We not allow that.